Mimi naitwa Balkis Njuki, ni mtangazaji wa Arusha One Radio FM. Nipo mkoani Arusha kwa hivi sasa. Napenda kusoma vitabu na nakumbuka nilianza kusoma vitabu kwa sababu niliambiwa nasoma vizuri. Kwa hivyo kwa kuambiwa nasoma vizuri nikawa napenda kuanza kusoma vitabu. Nimesoma vitabu vingi sana kipindi niko shule, Mabala the Farmer hizo, Three Suitors One Husband na vitabu vingi vya Kiswahili, Takadini na nini. Ni vitabu ambavyo nilikuwa napenda sana kuvisoma kipindi nikiwa shule. Lakini pia wakati niko advanced nilianza kuvutiwa na vitabu vya Eric Shigongo, nikaanza kuvisoma pia. Lakini baada ya kuwa najiona napiga hatua, nahitaji maendeleo ya mimi kama mimi. Kwanza nikimwongelea Eric Shigongo, ni mwandishi mzuri. Vitabu vyake vyote ni pendwa, vitabu vyake vyote ni pendwa, stori zake zote ni pendwa. Ameandika stori nyingi sana, lakini Rais Anampenda Mke Wangu ni story ambayo mimi kama mimi ilini-inspire na nilipenda kuisoma. Anaweza kaandika kitabu cha peji 300, 400, lakini ukisoma story ambayo hujui mbeleni kinatokea nini, inakuinspire baadaye uendelee kusoma ili ujue nini ambacho kinakuja mbele yake. Kwa hivyo mimi napenda stories za Eric kwa sababu anazitengeneza vizuri. Vitabu vyake vyote ni vizuri, lakini mimi napenda sana, lakini sio vitabu tu, yani mimi huwa napenda kusoma generally, na ni kitu ambacho naweza nikamuinspire yote yule aweze kusoma. Kwa mfano sasa hivi kuna kitabu nilikuwa nasoma, How to Become Rich, nimekimaliza, lakini pia nina kitabu sasa hivi ambacho nakisoma kinaitwa Eight Attitudes of Being Happy. Yani zile attitudes za kukufanya uwe happy. Yani kimeandikwa na mtu mmoja anaitwa Martin Scala na kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Mimi nadhani ukiwa na passion ya kusoma kitabu, haijalishi lugha ambayo imeandikwa ndani ya kitabu hicho, utakuwa unapenda tu kusoma. Lakini pia kwenye simu yangu lazima niwe na vitabu. Mfano na kitabu ambacho kinaitwa ni small stories. Ni small stories zinaitwa motivational stories. Na katika hizi motivational stories napenda sana kusoma. Sometimes hata nikiwa bored na nafurahi nasoma kitu. Kwa mfano kuna story inaitwa You Are Unique. Yaani nakuwa happy kwa sababu najua hakuna mtu ambaye yuko kama mimi. Lakini ni kitu ambacho kimeandikwa na mtu mwingine. Kwa hivyo nafurahi kwa sababu kinani inspire na kinanipa thamani ya mimi kama mimi. Kwanza kusoma kwa ujumla ni kitu cha muhimu sana. Kwa hivyo kusoma vitabu ni kitu cha muhimu zaidi ya kusoma, kwa sababu vingi vimeandikwa. Wengi ambao wameondoka katika dunia sasa hivi wameacha zile fikra zao katika maandishi. Kwa hivyo lazima usome, hata kama ni kitabu ambacho, kwa mfano mimi nimekuonyesha vitabu ambavyo ninatembea navyo kwenye simu, ni idea za watu ambavyo tayari zinakumotivate uweze kubadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Kwa mfano naweza nikaongelea kitabu cha sasa hivi cha James Mwang'amba, Mpenyo wa Kifedha. Ni kitabu kizuri na kina inspire. Umeona? Huna mpango au huna mpangilio wa kusoma vitabu, lakini kitu gani ambacho kinakufanya usome kile kitabu? Una shida na unahitaji kupiga hatua, una stress, unahitaji kupunguza mawazo, unahitaji elimu kutoka kwenye maarifa ya yule mtu ambaye ameandika pale. Hivi ni vitu ambavyo wewe vinakupelekea usome vitabu. Lakini nikichukulia mfano wa wenzetu walioendelea, wazungu kule nje, mtu anaanza kumfundisha mtoto wake ama familia yake kusoma kitabu kuanzia yuko mdogo. Mtoto anataka kulala usiku, baba anafunua kitabu, anamsomea story, lakini kesho yake mchana mtoto atataka kurudi kwenye kile kitabu na kwenda kujua zaidi baba alikuwa anamsomea kuhusu kitu gani ndani ya kile kitabu. Kwa hivyo mtoto anaanza kupata fikra kuanzia yuko mdogo kwamba kitabu ni kitu cha muhimu na vitu vya muhimu vinahifadhiwa ndani ya vitabu. Kwa hivyo mimi niwaambie tu Watanzania kiujumla kwamba kusoma vitabu ni jambo la muhimu sana sana sana. Unaweza ukawa na library ya kwako nyumbani na baadaye ukaja ukawa na library kubwa, hata wewe ukawa unapelekea na wengine katika jamii hiyo wakawa na tabia ya kujisomea vitabu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.